Tuhuma kubwa mno ambayo itakiwa atoke kiongozi athibitishe. Lakini nimeshangaa, nimeona tu kurasa mbili tatu za tume ya uchaguzi wakiwa wanajaribu kuthibitisha kwa namna nyepesi. Lakini ninawaelewa tume ya uchaguzi kwa sababu nani atakayethibitisha? Lakini vyombo hivi vingekuwa vinajitegemea. Vyombo hivi wangesema ehe, sisi vyombo ni wajibu wetu kuilinda nchi, kulinda maono ya nchi, kulinda mwelekeo wa nchi. Wangekuwa na uwezo wa kufuatilia sasa na kuweza kuestablish facts kama aliyoyasema Polepole balozi ni ya kweli au si ya kweli. Lakini sasa hivi kwa sababu vyombo vyenyewe vyetu havijitegemei, haviwezi kufanya hivyo. Kwa sababu kama aliyoyasema Polepole ni ya kweli, basi mnufaika ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo pia amewateua hao wakuu wa vyombo. Kwa sasa hivi wakuu wa vyombo wanaweza kuwa wanaona inawezekana kweli kwamba mifumo hii ya NIDA, tume, CCM imeungana, na kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanavutwa kutokea NIDA wanasambazwa kwenye vituo ili wakipe ushindi Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa sisi wakuu wa vyombo tunaingiaje hapa? Hawezi kuingia hawa. Kwa hiyo unaona nchi inakuwa kwenye umbwe wa maamuzi ya muhimu, umbwe la maamuzi ya muhimu, a crisis of important decisions to be made. Kwa hiyo unakuta watu wanabaki pale pale, kunakuwa na manunguniko katika nchi. Kwa hiyo mimi ninaomba, ni muhimu kweli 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 kweli, nasema mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninyi mnaweza kuingia kwenye uchaguzi kwa furaha tu, bwana, imeshapita hiyo, imeshavuka hiyo. Lakini tumeambiwa sisi CCM, tumetupiwa shutuma kwamba tunawapiga kura wengine ambao tunawavuta kutokea NIDA, tunawasambaza kwenye vituo kujazia kura zetu. Ni nani mwenye uwezo wa kwa sababu tukikataa sisi tunategemeaje kukubali? Yaani tukisema CCM bwana ni uongo, si kweli, tunategemewa kukubali kweli? Hapana, kukataa kwetu hakuondoi ukweli. Wakitokea NIDA wakasema ni uongo, nyie ndio mnaosingiziwa, mtasemaje ni kweli? Ikitokea tume wakafafanua kama walivyofafanua, wataambiwa nyinyi si ndio mnaotuhumiwa. Kwa hiyo lazima kuwe na chombo kingine kiko pale katikati ambavyo ni vyombo vya dola. Hapa ndipo unaiona hoja yangu. Sasa wote mnaojadili mnajadili matunda ya tatizo, lakini si tatizo lenyewe. Whether anayosema Polepole ni kweli au si kweli, they are the results of the problem but not the real problem. Tatizo hasa ni vyombo vya dola viwe na semi autonomy. Na mimi narudia tena, ni muhimu sana vyombo vya dola vya Tanzania, kwa maana ya jeshi la polisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi, uhamiaji, jeshi la uokoaji pamoja na zimamoto na majeshi mengine yote kwa pamoja, wawe na kujitegemea fulani, wawe na semi autonomy, kwa maana kwamba wawe hawawezi kuondolewa na mwenyekiti wa chama ambaye pia ni rais wa nchi. Ukitaka kuwaondoa, kwa mfano useme CDF na chief of staff na wengine walio chini pale, upeleke hoja kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waone huyu CDF haondolewi kwa sababu amehoji kuungana kwa mifumo. Na nielewa eh? Unafikiri unapotaka kumwondoa IGP na msaidizi wake na walio chini yake na walio chini yake, bunge liweze kuhoji huyu IGP haondolewi kwenye madaraka yake kwa sababu ilipotokea hoja ya Polepole ya kuhoji mifumo kama imeungana, hajahoji kuungana kwa mifumo, ndio maana anaondolewa. Hivyo hivyo mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa DGIS na walio chini yake DOI na DDOI na wengine wale pale, kwamba wanapotaka kuondolewa ipelekwe hoja kwenye kamati ya bunge, waone kwamba huyu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na walio chini yake hawaondolewi kwa sababu ile hoja ya kuungana kwa mifumo inayodaiwa kushindisha Chama cha Mapinduzi kinyume cha utaratibu wameihoji, ndio maana wanaondolewa. Sasa hawawezi wakahoji, na kwa namna hiyo hakuna kabisa entity au department au idara au taasisi yenye uwezo wa kuhoji jambo hilo.
Tutabaki tu kusema kwamba Polepole mwongo, Polepole Polepole mpuzeni. Unawezaje kupuuza jambo hilo lenye maslahi kwa nchi? Kwa hiyo mimi nataka kusema ikiwa jambo hili alilolisema Mheshimiwa Polepole ndivyo lilivyo, na mimi ninavyoanza kuliona, kwa sababu halijajibiwa bado, ninavyoanza kuliona jinsi ambavyo sisi tumepuuzwa, watu 3,800,000 tumepuuzwa. Ni mwanasiasa gani mwenye uwezo wa kupuuza watu 3,800,000 anaingia kwenye uchaguzi? Maana yake ana njia nyingine ya kushinda uchaguzi, na kwa sababu njia hii imeonyeshwa na Mheshimiwa Polepole, na mimi sasa naanza kupata wasiwasi nao kwamba njia hii inaweza kuwa ipo kwa mujibu wa Polepole kama takwimu zake ziko sahihi. Na sidhani kama Polepole anaweza kukama hapo na kuanza kusema vitu ambavyo havipo, kwa sababu miezi miwili mitatu iliyopita alikuwa balozi wetu. Kwa hiyo nina hakika kabisa hakuna haki kwenye hii mifumo, na mimi ni muumini wa haki, na haki ikistawi katika nchi huinua taifa, na dhambi ni aibu kwa watu wote. Na kwa namna hiyo, hebu tujaribu kutafakari kidogo sasa. Kama hoja ya Polepole ni kweli, mifumo imeungana na hakuna mwenye uwezo wa kuquestion, je, maliasili zetu zinazoibiwa nani mwenye uwezo wa kutulindia? Amegusa maliasili, amegusa makaa ya mawe, amegusa almasi, amegusa vitu vingi. Mimi kusema kweli napenda kuwapongeza watu wanaofanya vema. Balozi mstaafu na mbunge mstaafu, mbunge mwenzangu mstaafu, na katibu wa itikadi na uenezi mstaafu, na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi mstaafu, ndugu yangu Humphrey Polepole, na kupongeza sana. Umeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana, kujitoa mhanga na kuyasema haya mambo. Sasa kuna rasilimali ngapi kwa muktadha huo zinapotea na kwenda mahala pasiko? Kama hii ndiyo aina ya mifumo tulionayo, ni mingapi? Na niseme na wananchi wenzangu, siwezi kupuuza maneno ya Polepole hata kidogo, na siwezi kuelewa mtu anaponiambia tu kwamba eti tulia tu, haiwezekani. Niseme maneno yangu sasa. Mwisho wa chama chetu cha Mapinduzi sio mzuri kama hakuna haki. Narudia tena, mwisho wa Chama cha Mapinduzi kama hakuna haki hauwezi kuwa wenye afya. Anayekuambia kweli anakusaidia, anayekupaka mafuta kwa mgongo wa chupa anakudanganya. At the end of the day unatumbukia kwenye shimo. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kupasua kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda na zinakusukuma kwenye mauti ya milele. Narudia tena, better a knife of a surgeon that hurts for the purpose of healing than a pain-killing medicine that cures you for a while and pushes you to your doom. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kutibu kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda halafu zinakusukuma katika giza la milele. Nataka kusema liko jambo litatokea mbele yetu. Narudia tena, kama haki za watu wanyonge wa Tanzania, kwa maana ya kwa mfano haki zetu sisi kama Kanisa la Ufufuo na Uzima, haki za Watanzania wengine wanyonge, haki za maaskofu. Kama unashinda uchaguzi bila watu, unaweza ukapiga maaskofu kama unavyoweza. Si huwategemei, you don't need them. If you can win an election without the people, then unaweza kuwapiga maaskofu kama unavyoweza, ni salama. Tunaweka rekodi gani? Tunaweka rekodi gani katika nchi kiongozi wetu mkuu Father na katibu wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki, mlezi wetu, anapigwa kwa lengo la kutaka kuuawa na hakuna mtu anayepelekwa mahakamani na inakuwa ni salama na watu wanashinda uchaguzi? Narudia tena, what record are we doing now? What record? What do we register? Tunasajili nini panapotokea makanisa 2006 yanafungwa, watu 3,800,000 wanakuwa ignored na ni salama na unashinda uchaguzi bila wananchi?
Hii ina maana kwamba utafika wakati wananchi watachoka. Na washauri Chama cha Mapinduzi na serikali, tunakoelekea sio pazuri, na kwa sababu ni Mungu wa haki, wananchi wakishughulika kwa njia zao za kulalamika, za kulia, za kuomboleza, na hakuna mtu anayechukua hatua, hatimaye Mungu anachukua hatua. Narudia tena, wananchi wanapolalamika na kulia na kuomboleza kwenye mitandao na Watanzania wote, na hakuna mamlaka ya kimwili, a secular institution inachukua mamlaka, mamlaka za rohoni huwa zinachukua kozi. Yuko Mungu anayejali watu, yuko Mungu anayeishi, yuko Mungu aliye juu ya Chama cha Mapinduzi, yuko Mungu aliye juu ya wanadamu wote wanaoishi, na ndiyo Mungu aliyeyaumba mataifa. Nataka niseme jambo moja nikiwa namalizia. Mataifa hayajajiumba yenyewe. Pamoja na mkataba wa Berlin, Berlin Conference ulioyagawa mataifa katika mipaka yake, lakini kimungu mataifa yamepewa mipaka na Mungu. Kila taifa lina maana yake mbele za Mungu. Nitoa mfano kwenye speech yangu ya mwisho nikasema, kwa mfano Saudi Arabia. Saudi Arabia ni nchi kabisa ambayo ina miji miwili mitakatifu. Ina Madina na ina Maka. Ni miji ambayo Mwenyezi Mungu ameruzuku kuwa miji mitakatifu. Hawakutaka wenyewe, lakini Mungu aliwainulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa mtume, na leo ni mitakatifu. Tuna nchi ya Israeli ambayo leo ni nchi takatifu kwa sababu Bwana Yesu alizaliwa katika nchi hiyo. Hawakuomba wao, lakini Mungu aliwachagua. Yesu akazaliwa kwenye nchi hiyo, akafanya kazi kwenye nchi hiyo, akafa kwenye nchi hiyo, akazikwa kwenye nchi hiyo, akavua kwenye nchi hiyo. Leo tuna mji mtakatifu Jerusalem, tuna Nazareti. Ni miji ambayo ni nchi imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Nikakupa mfano wa Italy. Ndani ya Italy tuna mji mtakatifu Vatican City, mahala ambapo unajua vizuri kabisa ndio makao makuu ya Baba Mtakatifu ambaye sisi wa Kristo ni kiongozi wetu wa kiimani na ndio operational point ya Ukatoliki duniani, na hawakuchagua, ni Mungu amewaruzuku. Narudia tena, hata Tanzania. Tanzania nayo kwa namna ya kiroho imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo la kimungu lijalo. Nataka mtu anisikilize vizuri, yeyote anayecheza na Tanzania kuanzia uchaguzi huu, Mungu hatakaa kimya. Narudia tena, matendo yote yasiyo haki yanayoendelea katika nchi ya Tanzania, yakiwemo hayo ya kufunga makanisa ukawa salama, piga maaskofu uko salama, tesa watu uko salama, teka watu uko salama, unashinda uchaguzi bila kuyashughulikia. Nilitegemea sana mwana CCM mmoja au kiongozi mmoja wa serikali angekuwa na concern, angetoka akasema, bwana, tumesikia kupigwa kwa askofu, kupigwa kwa Father Kitima, tumesikia kufunguliwa kwa Lissu, tumesikia no reform no election, tunayashughulikia. Hakuna mtu aliyesimama kusema chochote. Hii ina maana kwamba hatuwahitaji nyie, tuna namna yetu ya kupata uongozi. Hapo sasa ndio unakuta hata kama ulikuwa hutaki kumsikiliza Polepole, unasema nimsikilize Barozi, lazima nimsikilize Barozi. Na namna hii ni uovu mbele za Mungu na ni kuvunja haki ya Mungu, na Mungu hawezi kukaa hivi hivi. Hebu niwaambie jambo moja, jambo la mwisho hili nizungumze kama mtumishi wa Mungu. Hekima ya wanadamu ikifika mwisho, Mungu anaingilia kati. Narudia tena, where human wisdom ends, that's where God's power begins. Mahala ambapo hekima ya wanadamu inaishia, hapo ndipo nguvu za Mungu zinaanzia. Tulipofika ni mahala pagumu sana, pagumu sana, pagumu kwa maana hiyo kwamba demokrasia ni nguvu, ina watu. Watu wana nguvu, wanaweza kumwondoa yeyote wanataka kumwondoa kwa ajili ya ustawi wa nchi yao. Sisi sasa wananchi hawana nguvu. Wananchi hawana nguvu. Na wananchi wanapokosa nguvu, ina maana Mungu anaingilia kati, anakuwa nguvu yao. Nasema tena mara ya mwisho, mbele yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi kuna hatari mbele, kwa sababu Mungu sasa ataingilia kati ili awatetee watu wake.
Na Mungu akiingilia kati, anajua afanye nini, afanye wapi, kwa makusudi gani, ili haki yake itawale. Mimi ni muumini wa haki. Haki isimame katika nchi hii na isimame sawasawa. Narudia tena, haki isimame katika nchi hii na isimame sawasawa, na inaanzia ndani ya chama na inabubujika kwenye serikali yetu, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nimalizie kwa kusema maneno machache. Unapoona watu wanafika wakati wananyamaza kimya, sasa inakuwa si salama kwako. Ukiona watu wanaongea ongea, wanazungumza zungumza, wanalalamika lalamika, ni nzuri kwako. Ukiona watu wamesema kwa kuwa hatuhitaji achukue sasa, si nzuri kwako na si salama kwa nchi. Kwa hiyo nawaomba tena kwa mara nyingine, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na CCM sihami, itaendelea kuwepo mpaka siku tutakapoona ndani ya Chama cha Mapinduzi haki imezuka kama jua la asubuhi, na hili jambo litafanyika wakati wa uhai wetu, na yule mtu ambaye haamini hayo mambo yatatokea. Leo tumekuwa na watu wengi sana kwenye nchi za mbali, wengine wamefika hatua mpaka wana mobilize maandamano. Huoni kwa nini watu wana mobilize maandamano? Hujiulizi? Hujiulizi kwa nini watu wanaamua kumobilize maandamano? Kwa sababu kuna njia za kawaida za kutendewa haki hawajazipata. Mimi unayeniona leo makanisa yamefungwa, nikimsikia mtu anasema maandamano, nimweleweje? Namwelewa mwenzangu. Namwelewa mwenzangu, kwa sababu anachokidai yeye ndio anachokidai mimi. Kupitia utaratibu wa kawaida wa mahakama siwezi kupata. Mahakamani tumekwenda, tumeshtaki, tunazungushwa zungushwa, huwezi kupata. Kupitia kuongea na viongozi ndio unaambiwa bwana, serikali haipangiwi. Lakini unamsikia mtu kwa mbali anaongea, oh, maandamano maandamano, unaanza kumwelewa kwamba hawa watu wa maandamano nilikuwa siwaelewi, lakini sasa pengine kwenye kutapatapa na wao wanatafuta njia yao ya kuachivu haki zao ambazo zimeshindikana kupatikana kwa namna ya kawaida. Nataka niseme na viongozi, Tanzania ni yetu sote. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya Tanzania. Tanzania ni yetu sisi sote, na wajibu wetu kuilinda Tanzania. Siku nyingine nikija kuongea, nitaongea kwa habari sasa ya resources za nchi zetu na namna ambavyo mambo hayako sawa. Lakini mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitabaki ndani ya chama hiki mpaka nitakapoona haki imetokea na haki imetawala nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wa Tanzania wote, na Mungu ponya majeraha ya watu wote walioumizwa na mambo haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.